I greet you all in the name of the United Republic of Tanzania.
በተባበረችው ታንዛኒያ ሀገሬ ስም ሁላችሁንም ሰላም እላችኋለሁ።
My name is Innocent Eugene Shiyo. I'm the ambassador of the United Republic of Tanzania to Ethiopia.
ስሜ ኢኖሰንት ይባላል። እዚህ ኢትዮጵያ የታንዛኒያ አምባሳደር ነኝ።
I'm also a permanent representative to the African Union and UNECA.
ሌላ ደግሞ አሚ የአፍሪካን ዩኒየንም ተጠሪ ነኝ በቋሚነት።
I'm going to make my remarks in Kiswahili.
ንግግሬን የማደርገው በኪስዋሂሊ ነው።
Ama sabini. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima tukaweza kukutana hapa leo.
በመጀመሪያ እግዚአብሔርን ላመሰግን እፈልጋለሁ። ምክንያቱም በዚህ ቀን ከእናንተ ጋር እንድንገናኝ በዚህ ሁኔታ እግዚአብሔር ስለፈቀደ።
Tunakutana hapa leo sio kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
ዛሬ እዚህ ቦታ የተሰበሰብነው በእኛ ፍቃድና በእኛ ሀሳብ ሳይሆን በእግዚአብሔር ፍቃድና ሀሳብ ነው።
Pili,
ሁለተኛ፣
naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Walta Media, kwanza kwa kutualika,
በመጀመሪያ ዋልታ ቲቪን ላመሰግን እፈልጋለሁ ስለጋበዘን እዚህ ቦታ።
na pili kwa uamuzi wao wa hekima na busara kuanzisha idhaa ya Kiswahili ndani ya Walta Media House.
በሁለተኛ ላመሰግን የምፈልገው ጥበበኞችና ብልህ ሆነው በኪስዋሂሊ ቋንቋ ፕሮግራም በቲቪያቸው ለመጀመር ስለፈቀዱና ስላሰቡ በጣም አመሰግናቸዋለሁ።
Hongereni sana, Afrika inahitaji chombo hiki.
እንኳን ደስ አላችሁ። አፍሪካ ይሄንን ሚዲያ በጣም ትፈልገዋለች።
Leo tunakutana hapa kwa mara ya kwanza, pamoja na mambo mengine, kuendelea kuitambua nafasi ya lugha ya Kiswahili katika maendeleo ya bara la Afrika.
ዛሬ እዚህ የተገናኘነው ለመጀመሪያ ጊዜ የአፍሪካን ቋንቋ እዚህ ሚዲያ ለመጀመር እዚህ የተገናኘነው በዚህ ምክንያት ነው።
Mtakumbuka hivi karibuni serikali ya Tanzania iliadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
ካስታወሳችሁ በቅርብ ጊዜ የታንዛኒያ መንግስት የኪስዋሂሊ ቀን ተብሎ በዓለም እንዲከበር ቀን ወስኗል።
Lengo ilikuwa ni kuitikia wito wa UNESCO wa kuitambua tarehe 7 kila Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani.
በዩኔስኮ ነው የጸደቀው እና July 7 ሁል ጊዜ በየዓመቱ July 7 ዓለም ላይ የኪስዋሂሊ ቀን ተብሎ ተወስኗል፣ ይከበራል።
Uamuzi wa kuchagua siku hiyo kama siku ya Kiswahili duniani hautokani na njozi za UNESCO au ndoto za UNESCO.
ይህን ቀን ለመወሰን፣ ይህን ቀን በዓለም የኪስዋሂሊ ቀን ተብሎ እንዲወሰን የብዙ ዓመት የብዙ ጊዜ ህልማችን ነበር፣ እቅዳችን ነበር።
Uamuzi huu unatokana na historia ya Tanzania kama lugha rasmi ya kudai uhuru ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
ይህ እቅድ የታንዛኒያ ህልምና እቅድ ነበረ። ምክንያቱም የኪስዋሂሊ ቋንቋ ታንዛኒያ ውስጥም ከታንዛኒያ ውጭ እንዲነገር የታንዛኒያ ህልም ነበረ።
Historia hiyo ilianza mwaka 54 wakati Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alipotangaza Kiswahili kuwa lugha ya kudai uhuru.
ይህ እቅድ የተጀመረው በ1954 በጁልየስ ኔሬሬ በእሳቸው የተጀመረው እና እቅዳቸውና ህልማቸው ነበር። እሳቸው ኪስዋሂሊ ቋንቋ የነፃነት ቋንቋ እንዲሆን ነበር።
Wageni wetu, hii ni heshima kubwa.
እንግዶቻችን በጣም አከብራችኋለሁ።
Tunapokutana leo hapa, tunapata fursa ya kuangalia mambo machache yafuatayo.
እዚህ ተገናኝተን ዛሬ የተለያዩ ነገሮችን እንድናየው እፈልጋለሁ።
Matumizi ya Kiswahili ndani ya Umoja wa Afrika na katika nchi za Afrika.
የኪስዋሂሊን ቋንቋ መጠቀም አፍሪካ ውስጥ
fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili,
አዎ ብዙ እድል ይከፍታል። ለአፍሪካ በተለያየ መንገድ በጣም ብዙ እድል ይከፍታል።
changamoto za kukiendeleza Kiswahili
ይህን ኪስዋሂሊን እንዲቀጥል ማድረግ መታገላችን
na mwisho nafasi ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana Afrika.
መጨረሻው የአፍሪካን በጠቅላላ በኪስዋሂሊ አፍሪካን በጠቅላላ አንድ እንዲያደርግ ነው ቋንቋ።
Niseme matumizi ya lugha ya Kiswahili katika Umoja wa Afrika yalipewa nafasi tangu mwaka 1963
የኪስዋሂሊ ቋንቋ አፍሪካ ውስጥ እንዲስፋፋ የተጀመረው በ1960 ነው።
kwamba lugha za kikazi za umoja wetu pamoja na taasisi zake zitakuwa ni lugha za Kiafrika
እቅዱ በጠቅላላ ኪስዋሂሊ የአንድ ሀገር ብቻ ሳይሆን የአፍሪካ አንድ ቋንቋ፣ አፍሪካን አንድ የሚያደርግና የአፍሪካ አንድ ቋንቋ እንዲሆን፣
pamoja na lugha za Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kireno.
ሌላው ደግሞ እንግሊዘኛ፣ አረብኛ፣ ፈረንሳይኛ ይቀጥላል።
Lakini mpaka leo
ግን እስከ ዛሬ ድረስ
bado tupo kwenye mapambano ya kuingiza Kiswahili ndani ya Umoja wa Afrika.
እስካሁን ድረስ ገና እየታገልን ነው። ኪስዋሂሊን ቋንቋ አፍሪካ ውስጥ ለማቆም ገና በትግል ላይ ነን ያለነው።
Tangu mwaka 63 mpaka sasa tunatumia lugha za kigeni.
1963 ጀምረን እስካሁን ድረስ የምንጠቀመው ቋንቋ የተለያዩ ቋንቋዎችን ነው።
Walter Media au niseme Afro News wameliona hilo na wanataka kutoa huko.
ዋልታ ቲቪ ወይም ደግሞ አፍሮ ቲቪ ይሄንን አይተው ነው ወደዛ ለመውጣት የፈለጉት።
CEO, tunakushukuru sana.
የዋልታ ዋና ስራ አስኪያጅ በጣም እናመሰግናለን።
Walichofanya wengine kwa miaka takriban 35 hawajakifikisha, wewe umekifikisha.
ከ1964 ጀምረው ያሰቡት እዛ አልደረሱም እስከ ዛሬ ድረስ። እርስዎ ግን አሁን አድርሰውታል እዛ ቦታ ላይ።
Sasa tunaungana na shirika la UNESCO kukipa Kiswahili hadhi ya kimataifa.
አሁን ከዩኔስኮ ጋር አንድ ሆነን ኪስዋሂሊን አፍሪካ ውስጥ በጠቅላላ እናደርሳለን።
Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaamini kuwa
ወንድሞቼ፣ የተባበሩት ታንዛኒያ መንግስት ያምናል፣ ይህንን ያምናል።
ni muda sasa kwa taasisi au Umoja wa Afrika kuanza kutumia lugha za Kiafrika.
አሁን የአፍሪካን ኪስዋሂሊን አፍሪካ ውስጥ በጠቅላላ በተለያየ መንገድ ለመነጋገር እና ለመጠቀም፣ ቋንቋውን ለመጠቀም እዛ ቦታ እንደደረስን አሁን ያምናል።
Tukianza na Kiswahili.
ከኪስዋሂሊ ከጀመርን
Hii itatoa ujumbe muhimu kuhusu namna ambavyo Afrika imejipanga kuwafikia na kuwatumikia watu wa bara la Afrika.
ይሄ አሁን ይሄ ዛሬ የወሰዳችሁት እርምጃ ወይም እናንተ የጀመራችሁት ይሄ በኪስዋሂሊ ቋንቋ የጀመራችሁት ፕሮግራም አሁን ሁሉንም ያነቃል፣ ሁሉም ወዳቀደው ቦታ ላይ ደግሞ እንዲያደርሰን ይሆናል።
Lugha ni bidhaa
ቋንቋ ሀብት ነው።
na usipoitumia haitapata soko.
ካልተጠቀማችሁበት ገበያ አያገኝም።
Usipoipigania haitapata soko.
ካልታገላችሁበት ዋጋ አያገኝም።
Umoja wa Afrika unatumia lugha kuu tano: Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kispaniola na Kiswahili.
የተባበሩት መንግስታት የተለያዩ ቋንቋዎችን፣ አምስት ቋንቋዎችን ያወራል። እንግሊዘኛ፣ Spanish፣ French፣ አረብ፣ አረብኛ ይጠቀማል።
Katika lugha hizi Lugha tatu zinatumika tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika.
ከእነዚህ መካከል ሶስቱ ቋንቋዎች የአፍሪካ አንድነት ህብረት ከተጀመረ ጀምሮ ሶስቱ ቋንቋዎች ብቻ ነው የሚጠቀሙት።
Lugha hizo ni Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu.
እነሱም የሚጠቀሙበት አንድ እንግሊዘኛ፣ ፈረንሳይኛ እና አረብኛ ነው።
Kiswahili hakijapewa nafasi inayostahili.
ኪስዋሂሊ የሚገባውን ቦታ አላገኘም ነበር እስካሁን።
Kiswahili kinatumiwa na zaidi ya watu milioni 250 duniani.
ኪስዋሂሊ በ250 ሚሊዮን ህዝብ ኪስዋሂሊን ይናገራል።
Na zaidi ya nchi 15 zinaongea Kiswahili.
ከአፍሪካ ውስጥ ደግሞ ከ15 ሀገር በላይ ኪስዋሂሊን ቋንቋ ይናገራሉ።
Sababu ya kuachwa ni moja tu.
የተተወበት ምክንያት አንድ ነው።
Hatujapenda kimsingi kuwekeza na huenda pia hatujaamua kutambua nafasi ya Kiswahili katika maendeleo ya Afrika.
እኛ ቦታ ያልተሰጠበት ምክንያት እኛም ዋጋ ስላልሰጠነውና ለዚህ ለቋንቋ እውቅና ስላልነበረ ነው።
Naomba niongelee nafasi ya Kiswahili ndani ya Umoja wa Afrika.
አንድ ነገር ልናገር፣ በአፍሪካ አንድነት ውስጥ የኪስዋሂሊ ቦታ የት እንደሆነ ልናገር።
Kutumia Kiswahili ndani ya Umoja wa Afrika kuna faida zifuatazo.
አፍሪካ ህብረት ውስጥ ወይም በአፍሪካ አንድነት ውስጥ ኪስዋሂሊ ቋንቋ መጠቀም ጥቅም አለው፣ ብዙ ጥቅም አለው። የሚከተለው ነው።
Kunatoa nafasi kwa Umoja wa Afrika kukuza na kuendeleza mtangamano wa kijamii,
ይህን ቋንቋ መጠቀም አፍሪካን አንድ ሊያደርግ፣ ቤተሰብ ሆነን አንድ ህዝብ ሆነን በተለያየ መንገድ አንድ ሆነን እንድንገናኝ ይረዳናል።
kukuza utangamano wa kiuchumi,
በኢኮኖሚው፣
integration, economic integration.
ለስራም፣ ለንግድም፣ ለተለያየ ነገርም ሊጠቅመን ይችላል።
Mwaka 2018 Bara la Afrika liliamua kutia saini makubaliano ya soko la pamoja.
በ2018 በገበያ ሁኔታ የተፈራረምነው ነገር አለ ከአፍሪካ ሀገሮች አፍሪካ ህብረት ላይ ማለት ነው።
Bara la Afrika lina fursa nyingi
በጣም ብዙ ጉልበት አለው አፍሪካ ውስጥ ይሄ ቋንቋ
kama zifuatazo.
እንደሚከተለው።
Moja, lina asilimia 30 ya madini yote duniani.
ከ130%
Minerals.
ማዕድ አለው፣ ማዕድ አለን ከ130።
Tuna asilimia 8 ya gesi yote duniani.
ጋዝ ደግሞ ከመቶ ከ8%፣ 8% ጋዝ አለ።
Gas, 8% of the total gas in the world. Asilimia 40 ya dhahabu yote duniani.
ከ140% ወርቅ እኛ ጋር አለ።
Tunayo pia asilimia 60 ya ardhi inayofaa kwa kilimo
60% ደግሞ በግብርና አለን።
ambayo ikitumika vizuri inaweza kulisha asilimia 60 ya dunia.
በደንብ ከተጠቀምንበት ከዓለም ላይ 60%ቱን በደንብ አድርጎ አጥግቦ ማኖር የሚችል ሀብት አለን።
Hizi fursa ni nyingi,
ይሄ በጣም ትልቅ እድልና ጉልበት ነው።
lakini hatujaweza kunufaika nazo
ግን እኛ እስከዛሬ ድረስ ጥቅም አላገኘንበትም፣ አልተጠቀምንበትም።
kwa sababu tunakosa kiunganishi cha mawasiliano.
ምክንያቱም በብዙ በተለያየ መንገድ አንግባባም፣ አንያያዝም።